Ni ipi kauli yako baada ya hili leo kufikia tamati?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia kulimaliza hili salama bila shida yoyote. Pili, naushukuru uongozi wangu wa dini yangu, viongozi wote wa serikali ya BAKWATA kwa kusimama na mimi bega kwa bega kila hatua kwa jambo hili. Na pia naishukuru mahakama kwa kuamua kitu sahihi bila kupendelea sehemu yoyote.
Unajisikiaje sasa?
Kweli nina amani kwa sababu nimemzika mwanangu katika dini yangu mimi ambayo nayoiabudu mimi. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Ndio.
Pia nawashukuru Waislamu wote waliokuwa pamoja na mimi katika wakati huu mgumu. Sina cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Mara nyingi aidha changamoto tunazopitia au maisha yetu ya kila siku yamekuwa yakituachia funzo. Pengine wewe kama mama na kama mzazi, mitihani hii ambayo umepitia kwa hizi siku takriban 17 imekuachia funzo gani?
Iliniachia funzo kubwa sana sana tu, lakini namshukuru Mungu ni mzima, nitarekebisha pale ambapo niliwahi kukosea.
Ni nini rai yako kwa jamii kuhusiana na visa vya namna hii?
Rai yangu kwa wababa ambao wanawazalisha wanawake wakawaacha bila msaada wowote, baadaye wakakuza watoto wao mama zao,
Pole.
Pole sana.
Pole sana, jikaze kidogo.
wasiache kuwanyanyasa wanawake, kwa sababu nakuta mama amelea mtoto wake kwenye shida bila msaada wa mtu, lakini linapotokea hili kina baba huwa wanakuja kutaka kuwakandamiza wanawake. Rai yangu kwa kina baba, waache kuwakandamiza wanawake ambao hawajafunga nao ndoa, waache kuwakandamiza wanawake ambao hawana.
Pole.
Ni hayo tu.
Pole sana.
Nakushukuru sana mama. Tukupe pole, lakini pia tukupongeze kwa uvumilivu, manake ni wachache sana ambao wana uhimilivu kama ambao umeuonyesha. Naamini Mungu atakubariki kwa hilo. Asante sana.
Kwa jina naitwa Asha Bakari, balozi wa shina namba 5.
Alikuwa ni wajina wako.
Kwa yote nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amejalia swala hili likamalizika kwa heri na amani bila kuvunjika amani. Pia nashukuru uongozi uliosimama kati, amani ikapatikana ndani ya familia yangu ili tusivunje amani. Kwa kweli, kwanza nitakuwa mwizi wa fadhila bila kuanza kuishukuru BAKWATA pamoja na ulinzi wa amani. Tunamshukuru sana mimi kama mimi na jamaa na familia yangu kwa tukio la kwanza tuliponyang'anywa maiti ya mjukuu wangu. Namshukuru aliyesimama kati akajaribu kulinda amani ya mtaa wetu isivunjike. Pia nishukuru Nzengo kusikia kile walichokatazwa wasivunje amani. Nitakuwa pia mwizi wa fadhila bila kushukuru Bila kushukuru mahakama iliyosimama kwa sheria ikatupa amani kwenye nyoyo zetu kumstiri mja wetu, na ni mja wa Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana kitendo walichokitenda mahakama, ulinzi wa amani, BAKWATA mkoa na wananchi kwa pamoja kuwa wavumilivu. Hapa tusingekuwa na amani kwenye mtaa, wengine walikuwa makosa, wasio na makosa, tulikuwa tumewekwa kubaya. Kwa hiyo hilo nalishukuru. Pia sintomtukana yule aliyofanya unyama huu. Ibilisi na mwanadamu, na wanadamu ndiyo sisi. Yawezekana aliingiwa masikioni akafanya lile asilolijua, lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu ametusaidia, limemalizika kwa amani. Tumezika maiti yetu kwa amani. Nashukuru sana, nashukuru sana uongozi uliohusika, viongozi wa, yani sehemu zote zilizohusika tukawa na amani. Nashukuru sana, hili jambo limeisha kwa amani.
Asha alikuwa ni mtoto wa aina gani na mnamkumbuka kwa
Asha yule mtoto alikuwa ni mtoto mtiifu. Nimemlea bado mdogo pamoja na mama yake. Nashukuru sana kwa sababu yule mtoto hakuwa na matatizo. Lingine niombe Mwenyezi Mungu kwa kuwa katujalia. Enyi wanaume, jaribuni kutendea haki wanawake. Jaribu kutendea haki wanawake, mjue kwamba hata waliozaa tukawa wote hapa duniani ni wanawake, kwa sababu vijana wanadanganya sana. Ndo ujumbe nimewaambia hivi, vijana mjaribu kujitahidi kuacha kudanganya watoto. Watoto wa kike ni viumbe dhaifu, Mwenyezi Mungu anajua.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.